Nimesema ya kwamba tunazalisha kilimo, tunapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi kahawa imepanda, chai tumepata pesa zaidi, mahindi tumepata nyingi zaidi, miwa tumezalisha nyingi zaidi. Mpango yao ni gani? Wako na mpango hawa jamaa? Wako na mpango? Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana, Ruto. Wapi mambo ya elimu, Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi, kwa sababu hawatajua nini watasema. Mimi nawauliza. Aya. So mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, sawa sawa. Mimi nawaomba kwa heshima, naomba vijana wetu wa Kenya, mimi nawaomba vijana, tunataka elimu yenu na nguvu yenu na uwezo wenu itumike katika kujenga taifa letu la Kenya. Tuwapange na ajira, tuwapange na mipango ya kujenga taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujenga Kenya, tusiharibu taifa letu, kwa sababu hatuna taifa hamia ita. Tumekubaliana jamii? Na mimi nasema hivi, maneno ya uchaguzi itakuja na iende, Kenya itabaki. Ni kweli ama si kweli? Na wenye kuamua mambo ya uchaguzi si ni nyinyi? Ama kuna mtaamua kwa debe? Sasa hawa wangwana, kila mtu ajipange, tukutane kwa debe. Wewe ueleze Wakenya utawafanyia nini, mimi nitajieleza, mwingine atajieleza, Wakenya wataamua. Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Basi, kwa sababu ya mambo ya masaa, mbali na kujenga affordable housing hapa, nataka niwaeleze hapa pia tunataka kujenga railway city. Mimi nitakuwa kule Ulaya kupanga pesa ambayo watatusaidia railway city hapa, ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And we are going country, sababu ile naye ni ya kubadilisha Kenya yetu hii. Mimi nawauliza vile vile, nawauliza kila ili ukiwa mgonjwa